Nyie timu yetu ya awali ishafika kule, tupo kule, nake na Waarabu nao wapo kule, taarifa hamna nyie, wapo kule kule, tushafika saizi. Hii ni mechi kubwa. Kwa hiyo niwaombe mashabiki na wanachama wa klabu yetu Young Africans, nyie ni watu wa vitendo, nyie sio watu wa maneno maneno. Muda wa kujibu kwa vitendo umeshafika. Narudia kauli yangu pendwa ambayo mara zote zinapokuja kazi za kiume mbele huwa naitamka, nairudia tena na leo, narudia tena na leo. Mwana Yanga, kokote ambako unanisikiliza, kama liko jambo ambalo wewe ukilifanya Yanga yako huwa inashinda, wakati ndo huu. Tayari nimetumia neno wakati, nimeweka kiu hapo, Kiarabu hicho. Wakati ndo huu. Usikubali kufumba jicho, usikubali kupumzika mwananchi, usikubali kurelax. Tuta relax Jumapili tukiwa tunasherehekea point tatu za kwanza kwenye hatua ya makundi. Usifumbe jicho kama bado hujamaliza unachokifanyaga, we kifanye. Hiyo ni kishai. Kile ambacho unaamini kama ni dua unaombaga, tafadhali omba kutoka leo mpaka siku ya Ijumaa inshallah. Usifumbe jicho, usikubali kubweteka bweteka. Kuna kazi ya kiume mbele inabidi ifanyike, na sisi ndio mabingwa wa taifa hili kwenye football, na tutaifanya hiyo kazi ya kiume siku ya Jumamosi inshallah. Kwa hiyo wanayanga kote mnaponisikiliza kwenye matawi yetu mbalimbali, tafadhali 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 tuanzeni sasa maandalizi. Tuanzeni maandalizi, maandalizi mazito kuelekea mechi ya Jumamosi dhidi ya FAR Rabat. Ziko program mbalimbali za hamasa ambazo tutakuwa nazo pale Zanzibar na zitaanza immediately siku ya kesho baada ya kufika. Tumepata mialiko kwenye matawi mbalimbali ya klabu yetu Young Africans ambayo kimsingi tutakuwa na program humo humo pia kuzindua hayo matawi, kusajili wanachama. Kuna ambao walijisajili hawakupata kadi zao, tukiwa tunapita kwenye hizi hamasa kuwaeleza Wazanzibari, kuwaeleza wanayanga wa Unguja umuhimu wa wao kushikamana pamoja kuja kuisupport timu yao, na haya mengine yatakuwa wanafanyia kwa pamoja. Kwa ratiba nzima ya hamasa ambayo inaanza kesho, tutakuwa tunawatangazia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tutakuwa tunatangazia tutakuwa wapi, tunakwenda wapi, tunakwenda kufanya nini. Lakini tunataka tuimalize ile Zanzibar yote. Tufikishe huu ujumbe kwa kila Mtanzania ambaye yuko Zanzibar. Kwa sababu Zanzibar asilimia 99 wote ni mashabiki wa Yanga. Hii wala halihitaji sensa hii kusumbua watu wafanye research. Asilimia 99 wa Zanzibar ni mashabiki wa Yanga. Wengine mpo humu humu Zanzibar tunajuana. 99 ni mashabiki wa Yanga. Hiyo asilimia 1 ndo Mlandege, KMKM tena hapo na nini, ndo megawana hiyo asilimia 99 wote hao ni Yanga. Tunaposema tunaizunguka Zanzibar kuwaambia umuhimu wa mchezo, maana yake tunawazunguka wana Yanga wote wa pale kuwaeleza umuhimu wa wao kushikamana kwenda Jumamosi New Amaan Complex kuipambania timu yetu. Kwa haya machache ndugu zanguni, nikaribishe maswali yasiyozidi matatu, alafu tuweze kufunga mkutano wetu. Maswali kama yapo na wakaribishe. Karibu.
Msemaji, mimi nina maswali mawili. Swali langu la kwanza, kuelekea katika mchezo wenu, je, kuna slogan mtakuwa nayo ama kuna tutaita siku maalum ya mchezo wenu dhidi ya FAR Rabat? Swali langu la kwanza. Lakini swali la pili, kwa nini Amaan Stadium mmeamua kuita Guantanamo Bay? Kwa nini mmeamua kuja na Guantanamo Bay?
Ehe. Sasa hiyo ndio slogan tosha. Ungejiongezea tu hapo hapo. Yaani kwenye hilo swali lako na wewe ungejiongeza hapo hapo. Kwa nini Yanga wametafakari, wametulia, wakasema tunakwenda Guantanamo?
Alafu wamekaa kimya. Sasa ni kazi yako kugugo baba. Tafuta. Sisi hapa na mimi naweza msinisikie tena baada ya leo. Sababu najua Guantanamo hapanaga makelele. Mabobevu wanapajua hapanaga makelele. Unawindwa tap. Alafu inasikika vilio tu. Huko. Kwa hiyo shekhe, hatuna kauli mbiu, hatuna siku ya mchezaji, ila tunakukaribisha Guantanamo. Basi. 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 Kama utakuja njoo. Utapata sasa slogani, utapata kauli mbiu, utapata umo humo ndani ukishaingia. Wewe usiwe na haraka. Swali lako umeuliza kuhusu la kwanza nini? Ah, lishajipa moja, limejipa moja. Swali lingine kama lipo. Karibu kiongozi.
Watu wa Nongwa wanasema kwamba msimu uliopita mlipangiwa Waarabu wawili na mkashindwa kutoboa hatua ya makundi. Sasa hivi mna Waarabu wote. Mmejipanga vipi sasa kwenda kutoboa?
Mwaka huu tuna Al Ahly, tuna JS Kabylie, tuna FAR Rabat, tuna timu kutoka Morocco, tuna timu kutoka Misri, tuna timu kutoka Algeria. Alafu kuna sisi Yanga. Maana yake sisi Yanga tunawakilisha East Africa, West, South, kote huko mnatutegemea sisi kwa Waarabu. Nataka nikuhakikishie ndugu yangu, hawa Waarabu watatu uliowataja hao watatu watajichagua wao mmoja wa kwenda na sisi kwenye hatua robo finali. Hao watatu uliowataja hao, chukua maneno yangu nakwambia hapa, watajitafuta katika wao mmoja atakayetusindikiza sisi hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa msimu huu. Si watanii. We are more than serious safari hii kwenye Champions League. Watajichagua kama ni kutoka Morocco, kutoka Algeria, kutoka Misri. Kama wataweka kikao wao. Lakini nafasi moja ambayo Yanga tunaipambania, hiyo nafasi hatuwezi kuidondosha. Hatuwezi kuiangusha hiyo nafasi. Tuko tayari. Na sio tu Waarabu kwenye ile kundi, hata angeongezwa Barcelona. Kwenye ile kundi angeongezwa Madrid na Man City wote na Arsenal, umo waekwe. Bado nafasi yetu moja Yanga tungeipambania kuipata pale. Watishika na JS Kabylie sijui. Ngeongezwa hapo Arteta aje apige kona, tungedili naye bado. Hiyo nafasi. Yaani kama ili kundi lina timu moja ya kufuzu, hiyo timu itakuwa iwe Yanga. Kama ni mbili ni Yanga na mwingine. Sio masuala ya Mwarabu Morocco, ni Yanga na Mwarabu mmoja, watachaguana wao. Naye anakwenda na sisi kwenye hatua ya robo finali. Na narudia kuwaomba tena. Muda wenu na maneno ushapita, umekuja muda wa kazi. Sisi ndio wenye kazi. Sisi ndio watu kazi. Tunataka tuwajibu kwa vitendo. Na vitendo vinaanza Jumamosi New Amaan Complex inshallah. Kwa watu wa Nongo waambiwe wajiandae. Ngoma ndo linaanza hili. Ngoma ndo linaanza, afu linaanzia kwenye gia, yani linaanza na kuchanganya mwendo. Swali la mwisho. Karibu na Jata. Ah, mawili basi sawa.
Vipi kwenye upande wa maandalizi, bomu ambalo linapikwa uwanjani, tumeona pia juzi imechezwa mechi ya kirafiki. Morali ya wachezaji ikoje kuelekea mechi hii? Najua kuna break hapa ya.
Ah, kwanza juzi tumecheza mechi ya kirafiki na KMC bwana. Tumefunga goli 3-2. Chukuchuku amezunguka uwanja mzima anashangilia pale Gymkhana. Tumekaa tu kuna wazungu wazungu wengine wamekuja pale wakawa wanauliza, who is this guy? Yaani amevua shati chukuchuku yuko hivi. Who is this guy? Wakawa kama wajiandaa shughuli zao, sio wanataka kuingia gym pale, wakawa hawaelewi. Wakahisi kuna mtu labda kidogo ana matatizo nini na nini, amezamia mule Gymkhana. Tukaambia huyo ni kiongozi wa KMC, msemaji. Oh, kwenye ligi wamecheza mechi 6 hao wamefungwa 5, wameshinda mechi moja. Wana miezi miwili leo ndo wanashinda mechi ya kirafiki. Akasema siri, akamwambia eh. Wakashtuka wana basi hatari. Kwa bwana Chukuchuku kafanya shughuli pale juzi Gymkhana.
Na sisi ile mechi exactly tulikuwa tunakuja kuangalia. Ukiangalia tuna squad kubwa sana season hii. Kuna wachezaji ambao mpaka sasa hivi tunazungumza na nyinyi hawajacheza mechi ya kimashindano. Mchezaji kama Shua Boy, Farid Musa nafikiri, Dennis Nkane, hao wakina Ninju, kina Casemiro, Asinki walikuwa hawajapata dakika yoyote ya kimashindano. Na mwalimu amekuja mpya. Ndio opportunity za kuangalia. Mwalimu anaangalia, na wala haikuwa mechi ya kuangalia si mifumo. It's about individual. Asinki ana quality gani? Umwangalia make pacha ilikuwa nyuma, ilikuwa pincha kwanza alianza Andambwile na Asinki, second half akacheza Asinki na Ninju. 6 alianza Balakonte, second half akacheza 6 Casemiro. 8 alianza Shehan, second half akacheza Shua Boy. Kwa hiyo ilikuwa kuna mixing ya position. Mwalimu alikuwa anaangalia wachezaji wale, fitness zao, wanachokielewa kwenye mpango wake na nini. Kwa hiyo it's about friendly, na sisi ilikuwa ni more tactical kuangalia. Lakini kumbe wenzetu wamekuja kimechi. Wamekuja kimechi mpaka wakarukaruka pale. Tukasema haya, na sisi kuwafurahisha tukaposti. Bwana, tumefungwa na KMC leo. Wamefurahi KMC. Timu yetu ya halmashauri imefurahi. Tumefunga Yanga mchezo wa kirafiki. Safi. Kwa hiyo ile mechi wala haikuwa sehemu yetu ya maandalizi shekhe ya Champions League. Na maandalizi ya Yanga Champions League wewe hutayaona. Wala hutayasikia, wala hutayanusa. Tunavyojiandaa na Champions League hii wewe hutaona, hutanusa. Shekhe, wala hutasikia. We are more than serious Jado. Hii safari hii ndio maana naongea hapa, sitaki kupindapindisha maneno. Kama taasisi we are more than serious na group stage msimu huu. Tunajua tunajiandaaje na tunajua nini tunahitaji. FAR Rabat anaweza kuwa mpinzani mgumu, lakini Jumamosi anatakiwa aache point pale New Amaan Complex. Na wanayanga tuko tayari kupambana naye aache point pale New Amaan Complex. Sisi tutakwenda kufanya kazi. Nyinyi mshafanya maneno, tulieni. Sisi tukafanya kazi yetu pale New Amaan Complex. Karibu dada, swali lako la mwisho.
Nilikuwa nataka kujua kuhusu ratiba ya wachezaji wenu, wameshaingia Tanzania ama hawajaingia?
Ah, sahihi. Hawajaingia bado kwa maana ya timu. Wameingia advance party yao. Timu kwa mujibu wa taarifa ambayo iko mpaka sasa hivi ni tarehe 19 ndio watawasili Zanzibar. Wenzetu hao wanatembea na chata hizi. Yaani ni kituo Morocco, kituo Zanzibar. Hakuna sehemu ya kushuka kuweka mafuta hapo. Wala kupumzika, sisi tunyoshe miguu. Kituo Morocco, kituo Zanzibar. Kwa hiyo wanawasili tarehe 19. Tutakuja kuwajuza taarifa zaidi kwa maana ya saa ambayo wanatua, ili kwa ambao mtakuwa mmeshafika Zanzibar mpate nafasi ya kuwapokea pia. Unajua Kiarabu kinapanda, Kifaransa kimo sasa hivi, waandishi mtawahoji. Maana Silva mliwahoji. Silva mliwapambania pale airport. Na wanakuja FAR Rabat, noeni Kiarabu hicho. Noeni Kifaransa, mtakutana nao pale, fanya nao mahojiano vizuri, mambo ya noge. Kufikia hapa ndugu zangu nasema asante. Tukutaneni sasa New Amaan Complex Zanzibar.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.